Haya maneno yametoka kwa kinywa cha Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema na uzima wa milele ndiyo huu,
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe. Sikiliza sasa, hapa ndipo kwenye msingi wa mada. Mzungumzaji hapa ni Yesu, na anasema ukitaka uzima wa milele, ukitaka uzima wa milele, kwanza umjue Mungu wa kweli, umjue Mungu wa kweli, halafu
na Yesu Kristo uliyemtuma.
unaona 1 2. Sasa ukija tena ugeuze useme Yesu ndiye Mungu wa kweli huyo. Sasa utatuambia naye huyo Bwana Yesu atakuwa nani? Kwa sababu kwanza andiko hilo limetuwekea nafsi mbili, ujue Mungu wa kweli na umjue Yesu Kristo aliyetumwa na huyo Mungu wa kweli. Simple as that. Yaani hivyo inaeleweka kwa masikioni mwa msikilizaji. Sasa shida ya Wakristo wa leo, wamemweleza Mungu kwa akili ya wanabiolojia ama viongozi wa dini. Wamekataa kumweleza Mungu kama anavyojieleza yeye mwenyewe ndani ya Biblia. Kwa hivyo tutaondoa dhana ya wanabiolojia, ya wachungaji na wanasayansi. Tumuulize Mungu anajielezaje ndani ya maandiko. Kitu cha kwanza, kuna makosa kwa Wakristo, makosa kwa Wakristo katika mada hii, na ndio tukaiweka kwa makusudi, maana kuna wale wanaosema Mungu wa Biblia ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Huyo Mungu kwa Biblia hayuko, na akipatikana leo labda kunyeshe mvua ya makunguru. Hiyo kwanza andiko, kama unaamini hivyo, uende ukatafute kitabu kingine, sio Biblia. Biblia Mungu kama huyo hapatikani abadan. Lakini neno Mungu katika Biblia limetumika kwa njia mbili. Neno Mungu limetumika kumuita Mungu aliye peke yake, Mola, ambaye Biblia inasema hajawahi kuonekana na macho ya wanadamu wenye dhambi, hajawahi onekana. Lakini siku tutakapobadilishwa mili hii ya uharibifu tuliyo nayo, wakati Yesu atakaporudi, huyo Mungu ambaye hatujawahi kumuona. Nisaidie Mathayo 5 mstari wa 8. Yesu anasema siku hiyo tutakapobadilishwa mili hii ya uharibifu tutamuona kama alivyo, tutamuona Mungu. Soma usikie,
Inasema katika 5:8 kitabu ni cha Mathayo, heri wenye moyo safi,
twende. Heri wenye moyo safi.
maana hao watamuona Mungu.
Hey, si unaona mzungumzaji hapo ni Yesu, anawaambia wanafunzi wake anapowafundisha, mwenye moyo safi atamuona Mungu. Hajaonekana bado, tutamuona. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu. Biblia inasema hivyo. Katika andiko gani, msomaji?
Mwalimu,
Hebu nisaidie Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 16.
Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 16.
Kwa hivyo ninasema neno Mungu kwa Biblia kwanza linatumika kumuita huyu ninayeongelea, lakini baadaye nitakuonyesha neno Mungu linatumika kwa mwingine aliye na asili na sifa na tabia za kiungu, na si mwingine ni Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu mwana wa Mungu, jina Mungu linatumika kuita yeye, lakini tunaposema Mungu wa pekee wa kweli, Mola aliye peke yake, sio Yesu, sio yeye, ni baba yake, ni baba yake. Sasa nangoja leo watu wakuje waseme huyo Mungu wa pekee wa kweli, Mola aliye peke yake ambaye hajawahi onekana ni Yesu.
Sasa hapo ndio kutakuwa patashika suruali kushanika. Soma hiyo inasemaje?
Inasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Kwanza, Yesu alikufa. Yesu alikufa siku tatu, lakini huyu tunayemwongelea leo hajawahi kufa, hapatikani na mauti. Tuende
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona
maliza. Hey, sikia, ukisema ni Yesu utaniambia kama wanadamu hawajawahi muona. Huyu tunayemzungumzia hapo hakuna mwanadamu aliyemuona. Sasa kuja useme ni Yesu alafu tuambie amewahi, kama Yesu hajawahi onekana, tutakuwa na kibarua. Hakuna mwanadamu amewahi muona. Tuende,
wala awezaye kumwona.
ama awezaye kumuona.
Heshima na uweza una yeye hata milele.
Ndio,
Amina.
simama. Huyo ndiye Mungu wa Biblia, huyo ndiye Mungu wa Biblia ambaye hakuna mwanadamu katika dhambi waliofanya dhambi ambaye wamewahi muona, na tutamuona siku za mwisho ndio ataonekana. Kwa hivyo neno Mungu linatumika kumuita yeye. Mahali unaona Mungu wa pekee wa kweli ni yeye, Mola aliye peke yake ni yeye, Mungu Mwenyezi ni yeye. Ndio naona katika 22 Luka, hebu 22 Luka mstari wa 69, ndio naona Mungu Mwenyezi Yesu anaketi mkono wa kuume wake. Mungu Mwenyezi, shikilia, maana kuna ujaja katika mijadala. Ukija hapa na hauko soba, utachanganyikiwa katika maelezo ya wanaoeleza maandiko. Usieleze. Naomba andiko hili lisomwe na lisielezwe. Uniambie hata mtoto wa chekechea kama atakosa kuelewa. Soma tusikie.
Inasema lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakasema wote.
Simama hapo, ndio nilikuwa nataka. Tunapoogelea hapo, Yesu ameshafufuka katika wafu, ana mwili wa utukufu, ana mwili wa uungu, lakini anapoenda mbinguni anaketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo kuna Mungu Mwenyezi na kuna Yesu aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Sasa kuja useme Yesu ndiye Mungu Mwenyezi, alafu tuambie huyu amekaa mkono wa kuume wake atakuwa nani? Unasikia? Shika hoja. Kwa hivyo neno Mungu linatumika kumuita huyo, na huyo Mungu sio nafsi tatu kama vile watu wanavyosema ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Huyo ni Mungu wa wapagani, ameingizwa kwa makanisa ya leo, anaabudiwa ati Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Baba, ati anatengeneza Mungu moja. Huo ni ukafiri, huo ni ukafiri. Ukiona mtu ambaye anaabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho na anasema ni Mungu moja, usiogope kumuita kafiri. Hana Mungu huyo. Huyu Mungu Mwenyezi sasa ana nafsi tatu ama ana nafsi moja? Biblia iseme bwana. 8:6 Wakorintho wa kwanza anzia 5.
Inasema 8:5 kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 8 anzia mstari wa 5 na mstari wa 6.
Biblia inasema hivi: kwa maana japokuwa wako waitwao miungu
Ndiyo. Kuna waitwao miungu ama mbinguni ama duniani,
ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi, lakini kwetu sisi, lakini kwetu sisi, lakini kwetu sisi Mungu ni umoja tu, Mungu ni umoja tu, Mungu ni umoja tu, aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba.
ndio, na mabwana wengi. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena, maliza. Ati wewe soma vizuri, Baba, Mwana na Roho
Mungu ni umoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
aliye endelea. Kumbe Mungu ni mmoja huyo ambaye ni Baba, Vitu vyote vimetoka kwake na sisi tunaishi kwake.
nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana umoja, yuko na Bwana umoja, yuko na Bwana umoja, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Rudia tena, rudia tena. Nani? Ati nani? Huyu Mungu mmoja ni Baba na ako na mwanawe Yesu Kristo. Ameumba vitu vyote vinavyoonekana, visivyoonekana, ameumba kupitia mwanawe Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa, hiyo kwanza ieleweke. Jina Mungu katika Biblia linatumika kumuita huyo, na jina Biblia na jina Mungu katika Biblia linatumika kumuita aliye na sifa na asili za huyo anaye, naye ni Yesu. Yesu anaitwa Mungu. Yesu anaitwa Mungu, lakini anapoitwa Mungu, maandiko yanasema ana Mungu wake, sio mimi ninasema. Kwa hivyo usije ukafikiri ati utanitolea andiko Yesu mahali anaitwa Mungu udhani nitaona kitu mpya. Hakuna hiyo hiyo, hata nitakutolea yote yenye inaitwa Mungu ama anaitwa Bwana ni Mungu wa kweli. Hiyo nitakutolea yote kwa Biblia iko hapa. Si ati ya kwamba ati kuna andiko utatoa Yesu anaitwa Mungu ama anaitwa Bwana ati yenye sijui. Labda uandike Biblia ingine, sio hii. Hii hizo aya zote ninazo, hizo zote ninazo. Sasa msomaji, naomba unisaidie Waibrania 1 anzia mstari wa 2 na wa 3 na wa 4. Sasa sikilizeni, msije mkageuza mkamwacha baba wa Yesu, mkamwacha baba ya Yesu, alafu mkamchukua tu Yesu mkamwacha baba yake. Hiyo ni kosa na mtakuwa wapinga Kristo, maana lazima umkiri baba na lazima umkiri mwana. Sasa ukisema Yesu ndiye baba, mwana atakuwa nani? Wewe ukiwa na mtoto, wewe uwe ndiye baba na wewe ndiye ukuwe mwana. Sasa hiyo ni vitu gani? Soma hiyo.
Inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Inasemaje? Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu,
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
ndiyo, maliza. Aha, kuna Mungu alisema zamani na mababa zetu kupitia manabii, leo anaongea nasi kupitia mwana. Huyu mwana atakuwa nani kama si Yesu? Huyu ni Yesu. Mungu anaongea nasi kupitia Yesu. Sasa tupe habari.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Mungu amemweka Yesu kuwa mrithi wa yote.
wa yote.
Kwa hivyo vitu vyote vya Mungu Yesu anaweza sema ni za kwake, kwa sababu amerithi zote kutoka kwake, kwa Mungu. Sasa nataka umuondoe Mungu aliyemrithisha Yesu vitu, atumweke Yesu hapo, itakuwa shida. Endelea.
Inaendelea kusema tena, kwa yeye aliufanya ulimwengu,
Ndiyo, tena kwa yeye Mungu aliufanya ulimwengu kupitia kwa Yesu. Mungu aliumba kupitia kwa Yesu. Ehe, ndiyo,
yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Yesu ni mung'ao wa utukufu wa Mungu, na Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu.
na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi,
Ndiyo, akiisha kufanya utakaso wa dhambi
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
huko. Maliza,
Amefanyika bora, amefanyika bora,
rudia tena. Sasa hapo tunaongelea Yesu amefanyika.
amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao,
Hey! Kwa nini? Hey! Lilivyo. Kwa hivyo Yesu amefanyika mbora kupita malaika kwa sababu ana jina, amerithi.
kupita malaika.
Sikieni hapa walimu, Yesu ana jina, amerithi. Amerithi kwa nani? Na hilo jina ni gani? Kwa sababu Yesu amerithi jina, na jina hilo Yesu anafaa kuitwa kwa sababu amelirithi. Hilo jina ni gani? Halimuondoi, anakosa kuwa mwana, anakuwa Mungu mwana. Hiyo ni upagani. Yesu anabaki kuwa mwana na ana jina amerithi kutoka kwa baba yake.
Jina hilo ni gani? Msomaji, nisomee mstari wa 8 na mstari wa 9 hapo hapo.
Mwalimu, lakini kwa habari za mwana asema,
Sasa Mungu mwenyewe sasa anatueleza habari za Yesu. Sikia kidogo Paulo.
kiti chako
Mungu mwenyewe anatupa habari
za Yesu,
za Yesu. Kwa habari za mwana asema, anasemaje?
kiti chako cha enzi Mungu,
Kumbe Mungu amemuita mwanawe jina gani?
Mungu
Na katika Waibrania pale juu imesema amerithi jina.
jina
Kwa hivyo Yesu ana jina la kuitwa Mungu, amerithi kutoka kwa baba yake, ana haki ya kuitwa jina hilo. Kwa hivyo Yesu kumuita jina Mungu si ati ya kwamba amekuwa yeye ndiye baba yake, anabaki kuwa mwana wa baba yake na anaitwa jina la baba yake. Ndio naona katika hapo hapo somaji anasema kiti chako cha enzi Mungu.
Mwalimu
Ehe,
ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
maliza, twende, maliza.
Umependa haki, umechukia maasi.
Umependa haki, umechukia maasi.
Kwa hiyo Mungu, kwa hiyo Mungu, kwa hiyo Mungu, kwa hiyo Mungu,
Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Huyo sasa ni Yesu anaitwa hapo. Kwa hiyo Mungu ati nini?
Mungu wako, kwa hiyo Mungu, Mungu wako.
Sasa mimi nauliza swali katika hoja ijibiwe, na nyinyi mnaonisikiliza hapa, naomba hii swali ijibiwe. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta. Sasa nauliza swali katika hoja, huyu Mungu amemtia Mungu mafuta ni nani? Na huyo Mungu ametiwa mafuta ni nani? Lijibiwe ama lisijibiwe? Lijibiwe ama lisijibiwe?
Lijibiwe, lijibiwe.
Kwani Wakristo mmechanganyikiwa? Watu wangapi wananielewa? Mkono namna hii.
Tumekuelewa kabisa.
Hey, Mungu wako amekutia mafuta, amekutia mafuta.
Amekutia mafuta
Sasa nangoja wapite hapo, nangoja wapite hapo. Sasa tunaingia jina Bwana, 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 kwa sababu msomaji, unajua nishasema katika maandiko.
mwalimu, ndiyo.
Kwa mfano, hebu nipe 20:28 Yohana.
20:28 kitabu ni cha Yohana,
Filipo amemuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Hiyo ni sawa, hata mimi nitamuita hivyo.
inasema
Hata mimi kumuita Yesu Mungu sina shida na hiyo, sina shida na hiyo, lakini ana uungu kutoka kwa baba yake kwa njia ya kuzaliwa. Kwa maana Yesu ni mzaliwa wa baba, is a begotten, ni mzaliwa wa baba. Kwa hivyo kama amezaliwa na baba, ana shida ya kuitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu, lakini si Mungu mwingine. Hapana. Sasa wewe ukizaa mtoto, uzae mtoto, wewe ni mwanadamu, mtoto wako ni mwanadamu kama wewe. Sasa utakuwa unasema wewe mwanadamu mwenzangu, si utakuwa unamuita mwanao?
kabisa.
Wanafikiri ndio naona katika Biblia hakuna mahali Mungu anamuita Yesu Mungu mwenzangu. Hiyo andiko hakuna. Ndio naona katika Biblia ingawa Yesu anaitwa Mungu, lakini Mungu anamwambia ana Mungu wake. Na Yesu hakuna mahali amewahi kusema ana Mungu mwenzake. Yesu wakati wowote anasema Mungu wangu, si ndio? 20:17 Yohana.
Inasema hivi.
Kwa kwanza nisomee hiyo kwanza.
Acha kwanza tusome 20:28 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Kamwambiaje? Bwana wangu. Si Tomaso amemuita Yesu Bwana wangu, na tena akamuita mwana wa akamuita Mungu wangu.
Ndiyo. Mungu wangu. Ndiyo.
Soma 31 hapo hapo.
31 anasema, lakini hizi zimeandikwa
Hey, haya yote ambayo tunayasoma, sikilizeni vizuri. Maandiko yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo yameandikwa ili,
ili mpate kuamini ya kwamba, ili mpate kuamini ya kwamba, ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa
rudia tena, rudia tena, nani? Alafu na kwa kuamini hivyo ndio
kuamini hivyo muwe na uzima, muwe na uzima
ati kumbe uzima unapatikana kwa kuamini Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Sasa kuja hapa uanze kusema Mungu, Mungu, Mungu. Yesu ameitwa mwana wa Mungu. Tunaona Wayahudi hawakuwa na shida na Yesu kwa kusema Yesu hajawahi enda akawaambia Wayahudi mimi ni Mungu. Yesu hajawahi kusema hivyo. Yesu wakati wowote, hebu nipe Yohana 5 mstari wa 18.
5:18 kitabu ni cha Yohana.
Wayahudi walikuwa na shida na Yesu kusema Mungu ni baba yangu, Mungu ni baba yangu. Wakaelewa mtoto wa Mungu ako sawa na Mungu. Ako sawa na Mungu nini? Umri? Hapana, ako sawa na Mungu asili. Yesu ni Mungu kweli katika asili, lakini Yesu sio Mungu katika nafsi. Nafsi ya Mungu ni baba yake, si ndio? Kwani kuna mtu anakataa Yesu ni Mungu? Mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe? Mwana wa Mungu atakuwa mnyama?
Haiwezekani, haiwezekani.
Mwana wa Mungu atakuwa Mungu, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu. Anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Rudia tena, Yesu ni Mungu kweli katika asili. Inawezekana hiyo ndio hujaelewa. Sasa unacheka nini? Unajua uelewe. Ngoja tufike pale baadaye ndio utakipata. Yesu ni Mungu kweli katika asili.
Mwalimu, na ieleweke, hatujakataa Yesu si Mungu.
Ndio nasema hivi, mimi kunitolea andiko Yesu anaitwa Mungu, hiyo si hoja, unapoteza muda wako bure. Maana sina shida na hiyo. Naomba usikilize maneno kutoka kwa kinywa changu. Yesu ni Mungu kweli katika asili, lakini Yesu sio Mungu katika nafsi. Wakisimama hapa, wawe hapa, uone Yesu ndiyo huyu na baba yake ndiyo huyu. Sasa nani utamuita Mungu hapo? Utaita baba yake. Yesu utamuitaje? Mwanawe. Lakini asili yao ni moja, maana Yesu ametokana na baba. Kitu ya kuelewa nyepesi tu hivyo. Sasa tufikiri tunakuja kuniambia ati 9:5, ati 9:5 Warumi ambao mababu ni wao,
2:13 Tito.
na katika hao ametoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Hizo ni mafundisho ambayo tunayo, si mpya hiyo. Na acha niwaambie kitu moja. Unajua mwalimu mzuri ni mtu ambaye anapata elimu kwa mwalimu mwenzake. Usije ukafanya mjadala kwa ushabiki. Unatakikana unasema na kweli hapo nimeona ni uvo. Maana hakuna kitu tunashindania. Ati kuna kikombe iko hapa tukimaliza kila mtu mshindi anapewa. Ninarudia tena, sina shida na Yesu kuitwa Mungu. Sina shida na hiyo. Lakini Yesu mwenyewe, msomaji, nisaidie 20:17 Yohana.
Mwalimu, 20:17 kitabu ni cha Yohana.
Sasa uone vile maandiko yatakupiga shenga. Ukimweka Yesu kuwa ndiye Mungu wa pekee wa kweli, itakupiga shenga vile hujawahi ona.
Inasema
Na ukijaribu kwenda na njia hiyo kwa watu kama Waislamu, watafanya watu wasilimu tu bure. Na hiyo ndio imesababisha Waislamu kuwasilimisha watu. Ni hivyo, watu kuchukua Yesu ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Hii maandiko utapeleka wapi ukifanya hivyo? Soma andiko hiyo. Inasemaje?
Yesu akamwambia, usinishike,
Akamwambia, sikiliza. Yesu anasema, huyu ni Yesu sasa ambaye nimekuambia sina shida akiitwa Mungu, sina shida na hiyo. Ni yeye anaongea, anasema usinishike, kwa maana Yesu anapaa kwenda kwa baba yake.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Ndio, enenda kwa ndugu zangu. Yesu ana ndugu zake, enda ukawaambie
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu.
naye ni Baba yenu, na kwa Mungu wangu, na kwa Mungu wangu, na kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ati naye. Kumbe Yesu anaitwa Mungu na ana Mungu wake.
Ana Mungu wake.
Sasa wewe ukisema tu Yesu ameitwa Mungu, sasa useme ni yule ule, si huyo Mungu wake utampeleka wapi? Utampeleka wapi huyo Mungu wake? Lazima tukubali baba yake ni Mungu wa pekee wa kweli. Hajawahi onekana, lakini siku moja tutamuona. Hiyo ndio topic ya leo. Sasa katika kitabu cha Zaburi 110, hebu soma tusikie.
Zaburi 110
Twende
aya yake ya kwanza inasema hivi, katika Zaburi 110 aya yake ya kwanza, neno la Bwana
aya yake ya kwanza. Twende. Sasa sikiliza neno la Bwana.
kwa Bwana wangu,
Sasa nikuulize swali, huyu Bwana aliye na bwana wake anamwambiaje? Uketi.
uketi mkono wangu wa kuume,
Neno la Bwana kwa bwana wa uketi mkono wangu wa kuu.
kwa Bwana wangu wa kuume.
Hapo kuna Bwana mara mbili. Kuna Bwana Anakaa mkono wa kuume wa Bwana. Sasa ukimweka tu mmoja hivi, mmoja utapeleka wapi? Ndio naona katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:22 inasema wapiga Kristo ni wale wanamkataa Baba ama wanamkataa Mwana. Mpaka ukubali kuna Baba na mpaka ukubali kuna Mwana, lazima ukubali. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 2:22 waraka wa kwanza wa Yohana.
Safi,
Biblia inasema ni nani aliye mwongo
twende. Ni nani aliye muongo
ila yeye akanaye ya kuwa
ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo?
Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo.
Huyo ndiye mpiga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana
Kila anayemkana Mwana hana Baba.
hanaye Baba, amkirie Mwana
Yule anayemkiri Mwana ndiyo ndivyo.
anaye Baba pia.
Alafu lazima umkiri Baba na umkiri Mwana. Ndio nikakwambia hivi, Mwana kwa njia ya kuzaliwa ni Mungu katika asili, si katika nafsi. Mbinguni kuna Yesu ako mbinguni, na mbinguni kuna Mungu ako mbinguni. Siku ya mwisho tutawaona wote, hatutaenda kuona mtu mmoja ako na vichwa mbili ama ako na vichwa tatu, tutawaona wote. Hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 15:23. Unaona siku ya mwisho hata Yesu mwenyewe atatiishwa chini ya Mungu, atakuwa ndugu yetu mkubwa. Firstborn of heaven is Jesus, atakuwa ndugu yetu. Unaona Yesu katika Waebrania anasema sioni haya kuwaita ndugu zangu, kwa sababu Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa mbinguni. Sisi tunafananishwa na yeye kwa kusamehewa dhambi, tunakuwa wana wa Mungu kwa kusamehewa dhambi. Yesu anakuwa ndugu yetu na Mungu anakuwa baba yetu tukiwa wote. Tunaona Yesu anasema ombeni hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Unafikiri anajiondoa? Si anasema baba yetu ndiye baba yake. Sasa muondoe baba wa Yesu, uweke Yesu awe baba. Atuende katika Yohana 14, Yesu anamwambia Filipo, ukiniona mimi umeona Baba. Na wangoja. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 15:23, lakini kila umoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho, hapo ndipo mwisho
Ndio. Ni nani? Twende. Walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo Yesu
atakapompa Mungu Baba,
atakapomukba. Maliza.
ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu, maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Twende. Ndio. Maliza. Ndio. Maliza. Twende. Maliza.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa kwa kuvitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Mwenye ni nani? Maliza. Ndio. Maliza.
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiisha vitu vyote hayumo.
Ndio. Ndio. Maliza.
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana
Maliza. Chini yake Yesu.
mwenyewe atatiishwa chini yake, ili yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote.
Yesu ili awe. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni nani sasa? Yesu atatiishwa chini yake ili baba yake awe Mungu wa wote. Hiyo ndio maana hiyo haya. Sasa tunauliza mada ndio nimalize. Mungu wa Biblia sasa ni nani? Waefeso 1:17 nimalize.
Waefeso 1:17
Sasa mimi leo naomba mfanye hivi na msikue mashabiki. Si nimetoa hoja zangu, apite ndani. Mimi hoja zake zote sijawahi kuandika kwa karatasi hoja. Leo nitaziandika hoja za walimu wa leo. Kama zitavuja hata moja leo watakao kupita hapa, kama zitavuja moja yao watakayopita hapa, mimi leo nitakubaliana na hoja zao today. Soma hiyo.
inasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hey, rudia. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki. Ninangojea upande wa pili nisikilize hoja zao.
Asante.
Haya, asante, asante mwalimu kwa kuweza kuweka wazi hoja zako kuthibitisha Mungu wa Biblia ni yupi.
Kwa hivyo kwa sababu ya muda mimi sitaongea mengi, nitamkabidhi mwenyekiti mwenza ili aweze kumkaribisha mwalimu wa upande huu mwingine. Karibu.
Okay. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi kwa yale ambayo mwalimu Ndacha anatoka kuzungumza, tunaweza kwanza tukashangilie Kristo.
Amen. Amen.
Nawaza haitakuwa ya kwanza tunasikia yale maneno na kwa ajili ya hiyo nimepatia mwalimu dakika 30.
Amen.
Karibu mwalimu.
Amen. Amen. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa jioni. Mungu abariki pia mwalimu wetu Ndasha na abariki pia wasikilizaji ambao tuko nao hapa kwa somo nzuri hili la kujifunza Mungu wa Biblia ni nani. Bwana wetu atusaidie.
Amen.
Sisi hapa tunakuja kufunza, tufunze Wakristo tu, tunafunza na Waislamu. Kwa hiyo mwalimu Ndasha ameshindwa kutetea uungu wa Yesu kwa Waislamu. Ndiyo maana unakutana anaanza kuwaweka wa Mungu wako wangapi?
Wawili.
Wawili. Sababu gani? Waislamu wakimubamba kwa kuwa anashindwa kutetea uungu wa Yesu, anataka kuona kama Yesu ni mwana. Na ni mwana wa nani? Anasema ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Lakini cha kushangaza anasema tena kweli ninajua Yesu ni Mungu wa nini? Wa kweli. Hapo sijua wa Mungu wa kweli ni wangapi? Yaani kwake yeye anaamini wa Mungu wangapi?
Wawili.
Yeye ana wa Mungu wangapi?
Wawili.
Lakini hapa anakatala wasitetee wa Mungu wangapi? Lakini anatetea wa Mungu wangapi?
Watatu. Wawili
Hapo mwangalie mchezo wenye anacheza hapa.
kabisa.
Ni mchezo wa kitoto. Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Tufungue akili kama watu wazima, tutaangalia. Kwa sababu ya kukosa hoja anashindwa kuelewa kwamba Mungu ni mmoja pekee, wala hakuna mwingine zaidi yake.
Kabisa.
Mungu atusaidie.
Amen.
Sasa kabla mimi sijaenda huko, tuulize kwanza Mungu, je, una mwana mwingine zaidi ya Yesu? Kitabu cha Kutoka tuanzie hapo,
Tunaanzia katika kitabu cha Kutoka.
tusikie anayosema.
Tunaenda kitabu cha Kutoka
Kamata Kutoka 4:22, changamuka.
4:22.
Ehe.
Nawe mwambie Farao,
Nawe umwambie Farao, Bwana anasema hivi, Israeli ni mwana wangu.
Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mzaliwa wa kwanza.
Sasa atuambie kama ule mzaliwa wa kwanza wa Mungu ndiye Mungu ambaye ni Israeli. Sababu Israeli ni mwana wa nani?
Wa Mungu wa kwanza
Tena mzaliwa wangapi? Hapo atuambie kama Israeli ndiye ule anayemsema ni Yesu, wala kuna mwingine.
hapo.
Mungu asaidie sana.
Amen.
Hapo Mungu akiwa na wazaliwa wa kwanza wangapi?
Wawili,
Wawili. Maana yake tunaanza ona kuna wa Mungu wangapi? Watatu.
Watatu
Sababu alisema ule mzaliwa wa kwanza ndiye Mungu, na akasema kwamba kuna mwingine. Sasa tunaanza kugundua kama Israeli ni mwana wa nani?
wa Mungu, mzaliwa wa kwanza wangu.
Tena mzaliwa. Mungu atusaidie.
Amen.
Lakini tunatangazia ulimwengu mzima, sisi tukifanya mihadhara na Waislamu hatutetee kama vile Waprotestanti. Tunapotetea uungu wa Yesu tunamtetea kama Mungu wa kweli na wa haki.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Sasa hata nimwelezee, sisi tunaamini ni Mungu mmoja tu. Kitabu cha Isaya.
Tunaenda katika kitabu cha Isaya 45:5 yake.
Ehe, twende kabisa.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu.
zaidi yangu mimi, zaidi yangu mimi.
Hapo yeye anasema kama kuna wangapi? Yeye anasema kuna wangapi?
Wawili, wawili,
Hapo yeye Mungu anasema mimi ni Bwana, hapana mwingine zaidi.
zaidi yangu mimi, zaidi yangu mimi, hapana Mungu.
Shuka chini. Ehe, zaidi yangu mimi Hapana nani?
Hapana Mungu
Lakini ametuambia kuna Mungu Baba na kuna Mungu nani? Yesu.
Mwana kabisa.
Unaelewa hapo eh?
Tunaelewa.
Je, hakusema hivyo?
Alisema hivyo
Kuna Mungu Baba na kuna Mungu nani? Yesu. Maana yake kuko Mungu Baba na kuko Mungu Yesu ambaye ni mwana.
kabisa. Wa
Afu yeye anakimbia, anakatala utatu, lakini anajificha Mungu ngapi?
muwili
Yeye na dini moja ya Risele ambayo ni dini ya Kitemwe de Jehova wako ngapi? Sawa.
wanaungana.
Mungu atusaidie sana.
Amen
Sasa tuendelee vizuri ili tuweze kumweka sawa.
kabisa.
Alisema Yesu ni mwana wa Mungu. Tuulize Yesu, nani baba yako? Kamata kitabu cha Mathayo 1:1.
Kitabu cha Mathayo 1:1.
Twende.
Biblia inasema hivi katika Mathayo 1:1 inasema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ehe. Changamuka ndugu yangu. Baadaye tutafutie Yesu pia ni mwana wa Adamu. Twende.
Inasema hivi kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, wa Daudi
Ehe. Mwana wa nani? Hata baba akuje hapa tuambie kama Daudi ndiye Mungu.
kabisa,
Sababu Yesu ni mwana wa nani?
wa Daudi
Sasa alisema kama kuna Mungu na kuna baba yake. Sasa baba yake kama ni Daudi, akuja hapa tuambie ule Daudi ndiye Mungu mie ninayemwabudu.
kabisa.
Sababu Daudi ni mwana wa nani? Sababu Yesu ni mwana wa nani? Shuka chini.
Inashuhudia nasema hivi, Ibrahimu alimzaa Isaka.
Rudia zia haya mwanzo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, wa Ibrahimu.
Mwana wa Daudi. Mwana wa nani? Yesu anakuwa na baba wangapi?
Wawili hapo, wawili
Mwana anakuwa na baba wangapi? Anakuwa na baba anaitwa Daudi, anakuwa na baba anaitwa nani? Anaitwa Ibrahimu. Pia Yesu amesema ni mwana wa nani?
kabisa,
Wa kondoo.
kabisa,
Yaani ule kondoo ndiye anayeabudu yeye. Sababu Yesu ni mwana wa nani?
wa kondoo kabisa.
Mwana kondoo. Hapo yeye anaabudu na pia kondoo. Shuka chini ndugu yangu, angalia Yesu ni mwana wa Adamu.
Inasema hivi, tunaenda Luka 18, tunaanzia 18.
Luka, twende kabisa.
Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu,
Nawaambia. Ehe. Walakini atakapokuja mwana wa nani?
wa Adamu,
Abu aje hapa tuambie kama Adamu ndiye Mungu anayemwabudu. Sababu Yesu anaitwa tena mwana wa nani?
mwana wa Adamu
Akikuja hapa tuambie maana ya neno ya mwana wa Adamu wala maana ya neno ya mwana wa Daudi, tutampatia maana ya neno Yesu ni mwana wa Mungu.
kabisa.
Sivyo eh?
Ndiyo mwalimu
Sababu tunamchunga apite hapa atuambie maana ya Yesu alisema yeye ni mwana wa Adamu ni hii, maana ya Yesu alisema yeye ni mwana wa Daudi ni hii. Kumbe tutamwambia tujue na maana ya Yesu kusema yeye ni mwana wa Mungu ni hii, sivyo?
kabisa, ndiyo mwalimu kabisa.
Tunamsubiri apite hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sisi tuna hapa, alisema haya moya kwa au yeye alisema Mungu hawezi akafanya nini?
Akaonekana
Lakini Mungu anaambia Musa utaniona nini?
nyuma yangu.
Nyuma yangu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Pili akasema Mungu hawezi akakufa, lakini mimi ninawatangazia watu Yesu hawezi akakufa sababu yeye ndio Mungu wa kweli. Mnashituka. Mimi niko hapa kuwafunza wa Protestanti, kufunza wa Mizilman, niko hapa kuwafunza watu wote. Kamata kitabu hicho hicho.
Tunaenda katika kitabu Mathayo, Mathayo 12:14.
Kitabu cha Yohana, cha Mathayo 12:14 yake.
Inasema hivi, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku
Sikia hiki, kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nini?
katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi, wa nchi
Swali, Yona alikuwa anakufa mtumbu ya samaki?
kabisa.
Swali, Yona alikuwa anakufa mtumbu ya samaki?
Hapana,
Kama Yona kukuwa anakufa mtumbu ya samaki, Yesu anasema ndiyo ishara mtakayoiona mwana wa Adamu atakuwa siku ngapi?
naye atakuwa amekufa.
Siku tatu.
Kamata kitabu cha Petro,
Tunakamata katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:18.
twende changamka.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Mwili wake akauwa,
Mwili wake ukauawa, bali roho yake akauisha.
bali roho yake akauishwa.
Shuka chini.
Inashuhudia na kusema ambao kwa hiyo aliwaendea waliokaa kifungoni,
Ambayo kwa hiyo roho yake aliwaendea watu waliokuwa
ambao kwa hiyo aliwaendea waliokaa kifungoni akawahubiri
ndio. Sikia sasa, Yesu amekufa kwa ndisi ya mwili, mwili yake nakufa, lakini roho yake inaenda fanya nini? Inaenda ubiri. Ninauliza hivi, mwili njo mtu wala roho njo mtu?
kabisa. Roho.
Haleluya!
Amen.
Sasa Yesu mwili nakufa, roho inaenda ubiri batu. Tuulize, je, mtu mwanakufa anaweza sema kitabu cha Mhubiri? Shuka ndio.
Tunaenda Mhubiri 9:4. Inasema hivi katika jina la Yesu, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu walio
Inasema shuka shuka, malizia. Kwa sababu walio hai.
hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala neno lolote.
Shuka chini. Lakini wapo wajue neno. Lakini Yesu yeye alipotoka katika mwili alienda ubiri nini?
Kuzimu.
Alienda ubiri. Je, alikuwa nakufa?
Hakukufa, hakukufa
Alikuwa nakufa? Ila mwezi kuielewa nyinyi.
kabisa.
Bwana wetu atusaidie sana.
Amen, amen.
Haleluya. Sasa tunaendelea kusudi waelewe ule Mungu mwenye alikuwa na Musa katika jangwa alikuwa nani?
Ndiyo hapo.
Mungu atusaidie sana.
Amen
Ule Mungu aliyekuwa na Mungu katika jangwa alikuwa nani?
kabisa.
Tuangalie kitabu cha Zaburi.
Tunaenda Zaburi,
Kamata Zaburi, shuka mbio ndugu yangu.
tunaenda mara moja mwalimu. Zaburi
Kamata Zaburi 18 32.
18:3-2 yake inasema hivi: maana ni nani aliye Mungu ila Bwana?
Shuka mbio. Ni nani aliye Mungu ila nani?
Ila Bwana.
Ni nani aliye Mungu ila Bwana?
Ni nani aliye mwamba?
Ni nani aliye mwamba?
Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu?
Ni nani aliye mwamba ila nani?
Mungu wetu.
Yaani Mungu, hakuna Mungu bila mwamba na hakuna mwamba bila Mungu. Haleluya. Kamata Wakorintho wa pili, wa kwanza samani.
Amen. Tunakamata Wakorintho wa kwanza 10:2.
Endelea.
Wote wakabatizwa wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana ulinywea mwamba, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule, na mwamba ule, na mwamba ule ulikuwa Kristo,
Ndiyo. Twende kabisa. Ndiyo. Twende kabisa. Kwa maana waliunywea mwamba, mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule, mwamba ule, mwamba ule. Mungu aliyekuwa na Musa katika jangwa alikuwa nani?
mwamba ambaye ni Yesu.
Alikuwa Yesu. Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Alafu waje hapa watuambie wao wanamjua Yesu kwa kuzaliwa, sisi tunamjua Yesu kwa milele.
Hapo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunataka tupane elimu kwa bure, na nilisema hivi jana katika grupu letu la Waislamu, na kuna Waislamu ambao wanakuwa ndani yalo wako hapa.
Ndio
Nilisema sisi tutawafunza Mungu wa kweli kwa bure bila kuwalipisha, wajue Mungu wa kweli.
kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa tuendelee tupate mwangaza ili watu wapate kuelewa. Angalia, Biblia nasema kwamba Mungu alikuwa nuru. Nadhani ni hivyo.
Ndio
Tukiangalia vitajiko vyote vya kuwa Mungu, Yesu anavyo vile vitajiko. Na kama Yesu anavyo, maana yake Yesu ndiye Mungu. Lakini sababu mimi ninataka mwalimu apite hapa baadaye nimtengeneze, ninamuweka akiba. Haleluya. Sasa tuangalie Yesu anasemaje, andiko linasemaje?
tunaenda katika kitabu cha Zaburi 27.
Kamata kitabu hicho Zaburi inasema nini?
Tunaenda 27 moja yake, 27 moja yake.
Changamka mbio. Inasema nini?
Biblia inashuhudia na kusema hivi katika kitabu cha Zaburi: Bwana ni nuru yangu, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Bwana ni nuru yangu, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Kabisa. Hapa mwalimu, tunaenda
Kamata Yohana 8 Kamata Yohana 8:12.
Yohane 8:12. Yohane 8:12. Biblia inashuhudia hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Endelea mbio.
Inasema basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Inasema Yesu akasema mimi ndimi nuru. Daudi anasema Bwana ni nini?
ni nuru yangu,
Nuru yangu. Yesu anasema mimi ndimi nini?
nuru ya ulimwengu.
Waraka wa kwanza wa Yohana inasema nini?
Waraka wa kwanza wa Yohane,
Changamka mpendwa wangu, sababu ya wakati.
waraka wa kwanza wa Yohane ngapi yake pale?
Kamata waraka wa kwanza wa Yohana. Samani kwanza kidogo, ili tupate kumweka, tutamtengeneza baadaye.
Ndiyo kabisa,
Kuna andiko moja ninataka niitengeneze ili ndugu zangu wapate kuelewa kwamba Yesu kukua katika mwili anaitwa mwana wa nani?
ndiyo
Wa Mungu. Nadhani ni hivyo.
kabisa.
Lakini sasa kwa sababu tunawaweka mara ya pili, acha tuwaonyeshe kwanza mwana wa Mungu ni nani, baadaye tuwaonyeshe Mungu ni nani.
Yaani tunaweka hiyo kabisa,
Nadhani ni hivyo. Katika amri 10 walizozitetea jana, Biblia nasema amri ya kwanza, umwabudu Mungu mmoja tu, usiwe na miungu mingine ila Mungu hii mmoja.
moja, ndiyo
Nadhani ni hivyo. Alafu yeye anasema kwamba kuna wa Mungu wangapi?
wawili alivyosema hivyo.
Si hivyo ndivyo alivyosema? Lakini tuangalie ye Mungu anasema nini kwa kitabu cha Isaya sura yake ya 42 mstari wake wa 8.
42 Inashuhudia na kusema hivi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, ndilo jina langu kabisa.
Changamka mbio. Changamka mbio ndio. Mimi ni Bwana. Mimi ni Bwana. Ndilo jina langu.
Inashuhudia na kusema hivi, wala sita na utukufu wangu sitampa mwingine,
Endelea. Na utukufu yangu mie sitamupa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
wala sitawapa sanamu sifa zangu kabisa.
Simama kidogo. Utukufu wangu mie sitamupa mwingine.
Mwingine
Ni kusema maana kunaweza kuwa mwingine Mungu.
kabisa,
Sasa yeye anasema utukufu yangu mie sitamupa mwingine.
mwingine kabisa.
Kamata 9:6 ya Isaya.
9:6 kitabu cha Isaya Inashuhudia na kusema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Changamka mbio. Sikia sasa, Mungu alisema utukufu yake hatafanya nini?
hatampa mwingine kabisa.
Hatamupa mwingine. Anasema sasa kwa ajili yetu mtoto anafanya nini?
Amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume,
Twende, tunapewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani pake.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Ataitwa jina lake Mshauri wa ajabu, Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nini? Mungu alisema utukufu yake alipatia.
mwingine
Sasa huyu mwanazaliwa ni Mungu mwenye twende.
nguvu, Baba, Baba, Baba.
Nani? Nani? Alisema Mungu ni nani? Alisema Mungu ni nani?
Alisema Baba.
Mungu ni Baba, sivyo?
Tunamalizia
Anayezaliwa ni nani?
Baba ni Baba.
Anayezaliwa ni nani? Rudilia ile haya.
Narudilia kwa usikilivu mwema, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, wa milele, wa milele.
Changamuka. Twende. Mungu mwenye Baba wa nini? Baba wa nini? Sema milele kuko mwisho.
Hakuna mwisho, hakuna mwisho.
Sema milele kuko mwisho. Anayezaliwa kama mwana ndiye baba wa nini?
Wa milele,
Anayezaliwa kama mwana ndiye baba wa nini?
wa milele.
Unabii ile ilitokeana na nini? Kitabu cha Isaya 34, 35:4 yake. Twende.
Isaya, tunaenda katika kitabu cha Isaya 35:4. Inasema hivi, waambieni walio na moyo hofu, jipeni moyo, msiogope.
Changamuka. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope.
Tazama Mungu wenu, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa ninyi.
Tazama Mungu wenu, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa na kuokoa.
Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa,
Wakati Mungu wenu atakuja, macho ya vipofu itafanya nini?
itafumbuliwa, na masikio ya viziwi yatazibuliwa kabisa.
Twende. Na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Simama kitabu cha Mathayo.
Tunaenda katika kitabu cha Mathayo, hiyo inagonga kabisa.
Mathayo 11. Kamata mbili yake.
11:2 Inasema hivi, naye Yohana aliposikia uko gerezani, naye Yohana aliposikia uko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye?
Changamuka. Naye Yohana aliposikia hiyo, akatuma wanafunzi wake akawauliza. Unasikia Isaya alitabiri kama Mungu atafanya nini?
Atakuja na kisasi, wataona.
Sasa kuya vipofu watafanya nini? Sasa Yohana akauliza, Eske ule njo ule mwenye tulikuwa nasema, tulikuwa naahidiwa kama atakuja, twende.
Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo ya Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Ndio. Twende. Twende kabisa.
Yesu akajibu akamwambia, Yesu akajibu akawaambia, nendeni ukaeleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona.
Yesu akajibu akamwambia, akawaambia, mwendeni mweleze Yohane na kumwambia vipofu, vipofu.
Vipofu, vipofu watapata kuona,
Wakati Mungu atakuja njoo ahadi, vipofu watafanya nini?
wataona.
Twende.
Vipofu watapata kuona, viwete watatembea, wenye ukoma watatakaswa, viziwi watasikia.
Ndio, ndio. Simama ndugu yangu. Yaani ahadi ile ya kuja kwa Mungu duniani ilitimilika partire ya Yesu. Haleluya.
Katika kitabu cha Mathayo,
Kamata kitabu kile cha Mika.
tunaenda katika kitabu cha Mika.
Changamka ndugu yangu, muda Mika sura yake 1 mstari wa 3.
Biblia inasema hivi, Mika inasema hivi 1:3, na changamka mwalimu.
Changamka muda ni wangu. Ndio.
Sikizeni enyi watu wa kabila zote, sikilizeni e dunia na vyote vilivyomo.
Ndio. Enyi dunia na vyote vilivyomo,
Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Bwana Mungu ashuhudie juu yenu. Malizia kabisa.
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake,
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake na atashuka.
naye atashuka na kupakanyaga mahali palipo.
Ninaacha hoja hapa, mwalimu atakapokuja niambie ule Mungu aliyeshuka na kukanyaga kudunia ni nani?
Ndiyo,
Bwana tusaidie sana.
amen.
Ule Mungu aliyeshuka na kukanyaga kudunia ni nani? Shuka malizia ile somo.
Namalizia mwalimu, akitoka mahali pake na atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka, na hiyo milima itayeyuka chini yake.
Ndio. Malizia. Ndio. Simama. Simama.
Na simama
Yaani Mungu alishuka akakanyaga wapi?
dunia.
Mathayo 1.
Mathayo 1, tunaenda Mathayo 1:11.
18, changamuka.
Inasema hivi 1:21, na atazaa mwana na utamwita jina lake Yesu.
Anzia kwa 14 na kwa 18.
Tunaanzia 18.
Tuanzie hapo tumalizie.
Inasema hivi, inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Malizia.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana wala kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Takatifu,
Ndio. Ndio. Maria alionekana iko na mimba kwa uwezo wa nani?
wa Roho Takatifu.
Malizia.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Malizia. Shuka chini.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi,
Changamuka mpendwa. Malizia. Yusufu mwana wa Daudi.
usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Takatifu.
Ndio. Malizia.
Naye atazaa mwana, na utamwita jina lake Yesu.
Na Nao utamwita jina lake nani?
Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao,
Twende. Maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na nini?
na dhambi zao, na dhambi zao.
Watu wake na nini? Endelea.
Hayo yote yamekuwa ili timie neno linena Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema,
Ile yote Hata hii unabii ya kuzaliwa ya Yesu ilikuwa unabii yenye Mungu alifanya nini?
alisema, tazama, bikira atachukua mimba na atazaa mwana, na watamuita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi.
Endelea. Tazama. Nao watamwita jina lake Emmanuel. Sasa huyu aliyezaliwa alizaliwa, lakini alikuwa Mungu pamoja na nani?
Nasi.
Kumbe ndugu yangu Ndasha aliposema kwamba Yesu ni Mungu, akamalizia mada kusema kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu, na kama ataleta mwingine Mungu atuambie ni nani, sababu akisema ni baba, baba sio jina.
Hiyo tunavuruga kabisa.
Haleluya!
Amen.
Sababu shetani ni nani?
Ni Baba, ni Baba.
Shetani ni nani? Endelea pale tusikie.
Tunaenda katika kitabu cha Yohana 8:44.
Shuka mbili.
Inashuhudia na kusema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na Ibilisi,
Ninyi ni wa baba yenu nani? Maana yake shetani ni baba, lakini jina lake anaitwa nani? Na Mungu ni baba, lakini jina lake haiko Mungu.
Ibilisi.
Mungu si jina.
Amen.
Ninawaambia tena, Mungu si nini?
Mungu si jina
Mungu ni kitu cha kuabudiwa.
kabisa.
Mnaelewa vizuri?
Ndiyo mwalimu, jina,
Mungu haiko nini? Haiko jina, ni kitu cha kufanya nini?
objet d'adoration
Ndio maana unakutana mu Biblia muko ba Mungu wa nani? Ba mingi. Mimi niliwazia mwalimu atakapokuja hapa alileta mada kusema Mungu wa Biblia, nikawazia atatuletea mwingine Mungu tofauti na Yesu. Lakini aliporudia akarudia tu kama Mungu ni nani?
kabisa.
Ni Yesu.
Ni
Au tukajiuliza anataka kuonyesha Mungu gani?
hapo.
Sababu mubibilia mna wa Mungu wa nini? Wengi sana, na wana majina zao.
Wengi kabisa kabisa
Akuja hapa tuambie ule Mungu jina yake nani wala ni nani. Haleluya.
kabisa. Amen.
Akisema ni Baba, tutarudia hapa mara ya pili, tutamwonyesha Yesu ni nani.
Yaani tunamchunga.
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mwalimu ameshaelewa kwamba akiwa na wamungu wawili atakuwa haheshimu amri zake ambazo alikuwa anasema anazitii katika Torati.
Amen kabisa.
Shuka chini,
Tunaenda katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11:33.
twende tusikie. 30.
Kwa sababu wameniacha mimi, wakaabudu Ashtoreti, wakaabudu Ashtoreti, mungu mke wa Wasidoni, na Kemoshi mungu wa Moabi, na Milkomu mungu wa wana wa Amoni.
Wameniacha mimi, wakaabudu Ashtoreti. Ndiyo, twende kabisa. Na Kemoshi, na Milkomu. Simama tu ndugu yangu, maana wale ni wa Mungu lakini wako na majina.
Nasimama,
Nadhani mnasikia, wale ni wa Mungu lakini wako na nini?
ndiyo wako na majina kabisa.
Wako na majina. Kutoka sura yake ya 3:13.
Tunasoma kitabu cha Kutoka.
Changamuka mbio, mtu anaenda.
Anachangamuka mwalimu. Inashuhudia na kusema hivi, kitabu cha Kutoka. Hiyo mpepeo hapa ala nachangamuka tu. Inasema hivi, tunaanzia 13. Musa akamwambia, Musa akamwambia, Musa akamwambia, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, na wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini?
Sikia hiki kitu, sikia ndugu yangu. Tazama, ndio nakuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini?
Mungu akamwambia
Simama kidogo watu waelewe.
kabisa
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani? Hebu naelewa kale ka context, kale ka context kanatafuta maanisha nini?
kabisa kabisa
Mungu si jina.
kabisa.
Mnaelewa mzuri?
Ndiyo mwalimu.
Nao wakiniuliza jina lake ni nani? Shuka chini, changamuka.
Inashuhudia na kusema hivi, Mungu akamwambia Musa, Mungu akamwambia Musa, mimi niko, mimi niko, mimi niko, mimi niko.
Ndio mimi katika kitabu cha Yohana
Tunaenda katika kitabu cha Yohana 8:58.
8, changamuka mbio, inasema
Inashuhudia na kusema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
malizia.
Yesu akamwambia, amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako,
Yesu akamwambia, amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako.
mimi niko
Aniambie, Yesu mwenye alikuwa kabla ya Ibrahimu hayakuwako alikuwa nani?
hapo.
Haleluya!
Amen.
Ninaacha hoja ya pili. Yesu ambaye alikuwako kabla ya Ibrahimu, kabla ya Ibrahimu alikuwaka nani?
Ocho naacha mwalimu, tunaelewa
Je, mnaelewa hiyo? Muandike akipita hapa. Yesu alikuwako kabla ya Ibrahimu alikuwaka nani?
kabisa.
Haleluya! Sasa tunarudia hapa ili wapate kuelewa.
Amen. Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ukielewa vizuri ndugu zangu, jamaa wao wanataka kutetea wa Mungu wawili wakati wao wenyewe wameshajipiga katika maandiko ya Wakorinto kwamba kwetu sisi tunajua kuna Mungu na kuna Bwana.
Moja moja kabisa.
Sinadhani ni vile. Kitabu cha Yeremia 10:10.
Tunaenda katika kitabu cha Yeremia 10:10.
Changamuka mbio muda wangu.
Inashuhudia na kusema hivi mwalimu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Barikiwa.
Inasema hivi 10:10, bali Bwana, bali Bwana.
Inasema bali Bwana.
Maana leo nakutia shughuli yenye hujawahi kwenda. 11:2 kitabu cha Ayubu.
11:2 inasema hivi katika 11:2 kitabu ni cha Ayubu.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema, je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Ndio. Je, sasa mimi nauliza, huu wingi wa maneno usijibiwe? Endelea.
Je, inasema na mtu aliyejaa maneno,
Na mtu ambaye amejaa maneno.
je, hahesabiwe kuwa ana haki?
Hapana, ndugu yangu, sasa sikiliza. Kwanza, kitu ya kwanza alisema nina hoja za kitoto. Hiyo kwanza umenikosea heshima kwanza, neno lenyewe hilo tu. Lakini kwa sababu tuko katika uwanja wa maandiko, wacha nijitetee na maandiko kwanza. Mimi uliona nina hoja za kitoto, ninaelewa hii mada kukuliko. Kwa nini? Msomaji, Mathayo 11:25.
Mwalimu,
Changamka.
11:25 kitabu ni cha Mathayo.
Safi.
Biblia inasema hivi katika 11:25 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Twende.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya Uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia ukawafunulia Watoto wachanga
Akasemaje? Ndio. Ndio. Hey! Hey! Nani? Nani? Na alisema nina hoja za na kumbe Mungu amefunulia watoto wachanga Kwanza, kitu ya kwanza, wacha nikufundishe.
kitoto wachanga.
Alifanya hivi, akasema huyu alipokuja, kwanza nawaambia wasikilizaji, hoja zangu hajaguza. Nilitoa 17:3 Yohana Injili. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo lazima umjue Mungu wa kweli na umjue Yesu aliyetumwa na huyo Mungu. Sasa huyu anageuza anasema huyo Yesu bado ndiye Mungu wa kweli aliyejituma. Wewe unachanganya watu. Unachanganya watu. Sasa akasema hey, unaona huyu alisema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kuna mwana mwingine anapatikana Kutoka 4:22 anaitwa Israeli. Brother, huyo bado alikuwa tu Yesu. Ama nikuonyeshe 2:15 Mathayo. Hujui huo ni unabii unatimilizwa na Yesu.
2
Ona hawa watu, nyinyi ndio mnafundisha watu na mnajiita kanisa la Yesu. Nyinyi mnapoteza watu. Kuna watu mnafundisha. Soma hiyo Mathayo.
2:15 inasema akakaa huko hata alipokufa Herodi,
Akakaa huko hata huyo anaambiwa hapa ni Yesu. Akakaa huko mpaka alipokufa Herode,
ili litimie neno lililonenwa na Bwana,
ili litimie neno lililonenwa na Bwana
uwe ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu.
kwa ujumbe wa nabii kutoka Misri. Kumbe ile 4:22, nani aliitwa mwanangu kutoka Misri?
Yesu Kristo.
Sasa huyo alikuwa anajua?
Hiyo ni mpya, lazima aandike.
Andika mahali. Alafu akakuja akasema atimi, akatoa Yohana 1 mstari wa kwanza akasema Yesu ni mwana wa Daudi. Yesu anaitwa mwana wa Daudi katika mwili. Hatuongelei Yesu katika mwili, tunaongelea Yesu katika roho. Yesu kuitwa mwana wa Mungu, anaitwa mwana wa Mungu katika roho, haitwi mwana wa Mungu katika mwili. Ndugu yangu, sasa ukiuliza Yesu alikuwa nani kabla Ibrahimu, Yesu mwenyewe ajibu. Wewe Yesu kabla Ibrahimu, wewe ulikuwa nani? 17:5 kitabu cha Yohana inasemaje?
Inasema 17:5 kitabu cha Yohana.
Soma.
Naye alipokuwa katika kusema, tazama
Yesu wewe, Yohana 17:5.
Yohana. Oh, inasema hivi: na sasa Baba,
Ndio. Na sasa Baba, ndio, pamoja nawe
unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako,
Wacha kabla Ibrahimu, nimempea kabla ya dunia, kabla ya dunia kuweko.
ya dunia.
Yesu alikuwa na nani?
Alikuwa na baba yake, ndiye baba na baba yake.
Na yeye anasema Yesu ndiye baba, na Yesu anasema alikuwa na nani? Sasa tukufuate wewe ama tufuate Yesu?
Tufuate Yesu.
Sasa akasema ati Yesu Mungu wa Biblia anasema hawezi kupeana utukufu kwa mwingine, hawezi kupeana utukufu kwa sanamu. Lakini tunauliza Yesu, wewe Yesu, utukufu ulio nao nani aliyekupa? Msomaji, 17:22 Yohana,
Mwalimu, 17:22 kitabu ni cha Yohana.
twende
Biblia inasema hivi,
tena. Amesema Yesu hakufa. Una Waislamu tofauti ni gani? Hawa na Waislamu tofauti ni gani? Tena anasema ati Yesu alipokufa mwili ukafa, alafu roho ikaenda. Sasa roho ikaenda kuhubiri pasipo mwili, mwili pasipo roho kuna mtu? Ona hawa watu. Ukisoma Yakobo 2:26 inasema mwili pasipo roho imekufa. Sasa alafu hapo chini si ati ya kwamba Yesu alienda kuhubiria watu. Hiyo roho ya Kristo walihubiriwa watu zamani zamani kupitia roho wa Kristo. Si ati ya kwamba Yesu alienda kuhubiria watu kwa kaburi. Biblia inasema mtu ambaye amekufa haongei, mtu ambaye amekufa hawezi akahubiri. Sasa Yesu pasipo mwili na roho aliingia kuhubiri aje? Yaani hao watu ni wa kuhurumia Bwana. Soma andiko Bwana.
inasema hivi katika 20 katika 17:20 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Ndio.
Wala si hao tu, 22 nasema, nami utukufu ule
Nami utukufu ule Sikiliza wewe, unasema Mungu hawezi kupea mwingine, hawezi kupea kinyago.
ulionipa,
Yesu anasema utukufu ule ulio.
Ulionipa,
Sasa kama Yesu anasema alipewa utukufu, alipewa na nani na hamtaki baba yake? Alijipea. Yesu anasema utukufu ule nilijipa. Anasema utukufu ule uliofanyaje?
Ulionipa, Nimewapa wao.
Nimewapa. Sasa ndugu zangu, haya maandiko mtapeleka wapi? Mtavuta. Alafu ananishuhudia uongo ati nimesema kuna Mungu wawili. Mimi sikusema hivyo. Mimi nimesema Mungu ni mmoja ambaye ni babake Yesu, na Yesu anatumia jina lake kwa sababu ni mwanawe. Wewe unakuja kuniwekea ati nimesema Mungu wawili. Hebu nisaidie 5:43 Yohana Injili na huku guza. Alafu ati unakuja ati kwa maneno mengi hapo wewe unafikiri watu wako hapo wamekula hii Biblia usicheze. Soma hiyo.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Ati nini?
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Wewe ukitumia jina la baba yako unakuwa baba yako?
Haiwezekani.
Mimi sijasema kuna Mungu wawili, lakini Yesu anatumia jina la baba yake. Sasa tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu, baba yako ni nani? Hakuna mahali Yesu alisema baba yangu ni Daudi, ama Yesu akasema baba yangu ni Yusufu, ama Yesu akasema baba yangu ni Ibrahimu. Yesu alisema baba yake ni nani? Yohana 8:54.
8:54 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 8:54 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Ndio. Nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mwanena kuwa Ni Mungu wenu.
ni nani? Kwa hivyo Yesu amesema baba yake ni Mungu wetu, si ndio?
Ndio.
Amesema ni Ibrahimu, Amesema ni Daudi, Yesu amesema baba yake ni Mungu wetu, na anatumia jina la baba yake.
Ni Mungu wetu. Ni Mungu wetu. Mungu wetu, La baba yake.
Sasa hawa watu, hiyo maandiko mnavaa miwani ambao muone? Muone hiyo maandiko? Mnataka kumfanya Yesu awe baba yake ati kwa sababu ya Isaya 9:6. Soma hiyo andiko, inasema Yesu ni Mungu Baba. Kwanza inasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sasa mngetuambia nani alimzaa? Ni Mariamu? Ni Mariamu wakati wa Isaya Yesu alikuwa amezaliwa na Mariamu? Alikuwa amezaliwa na baba. Tumepewa kwanza huyo mtoto tumepewa. Nani ametupa kama si baba? Sasa nyinyi mnaondoa baba, mnaweka Yesu. Alafu nasema ati nyinyi mtahubiria Waislamu. Muislamu gani nyinyi mtaweza kuhubiria? Soma hiyo.
Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Twende. Safi. Maliza. Maliza. Nani? Hey. Nani? Nani? Kwa hivyo walipoona Yesu anaitwa Baba wa milele, wakasema Yesu ndiye baba.
Ndiyo Baba.
Sasa tumuulize Yesu sasa, wewe Yesu, kwa nini unaitwa Baba wa milele? Waibrania 2:13.
Waebrania 2 mstari wake wa 13.
Kwanza ile kitu nimegundua, hawa watu kwanza si watu wa kujifundisha, ni watu wa ushabiki. Ningetaka uangalie unapofundisha namna ninavyokaa nikikusikiliza, lakini uangalie mimi nikifundisha, nikitoa andiko kama hilo, hata kabla sijajibu mumeanza kushangilia. Sasa hiyo ni ushabiki, hamko tayari kujifundisha. Ukitaka uangalie hiyo hoja yako na ivujaje. Sijakataa andiko limesema anaitwa Baba wa milele. Sasa nafaa kueleza kimaandiko kwa nini anaitwa Baba wa milele. Haitwi Mungu Baba, anaitwa Baba wa milele. Kwa nini? Soma andiko sasa.
Inasema katika 2:13.
Ndio.
Tena nitakuwa nimemtumaini yeye.
Tena Yesu anasema anamtumainia Mungu.
Na tena natazama, mimi nipo hapa, mimi nipo hapa, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Na tena natazama, Rudia tena, rudia tena. Na nani? Kumbe Yesu amepewa watoto na nani?
Na Mungu.
Sasa hao watoto Yesu amepewa na Mungu, watamuitaje?
Baba.
Watamuita Mungu Baba?
Baba.
Watamuita Baba wa milele?
Baba wa milele.
Kwa sababu Mungu ametupeana kwa nani?
Kwa Yesu.
Sasa ukiona Yesu anaitwa Baba, unamweka unasema ati ni yeye Mungu Baba. Haya, ona hawa. Sasa maandiko kama haya niambieni mtayapeleka wapi? Msomaji, Waefeso 1 mstari wa 17.
Mwalimu, Waefeso 1:17.
Sasa niambieni hii maandiko mtapeleka wapi?
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wake wa 17.
Inasemaje? Ndio.
Biblia inasema
Inasemaje?
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa
Bwana wetu Yesu Kristo,
Wewe soma vizuri. Mungu Yesu, soma.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Kumbe Mungu wa Biblia ni Mungu wa Bwana wetu na amempa mwanawe jina lake.
Yesu Kristo, Ndiyo
Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu kwa sababu baba yake ni nani?
ni Mungu.
Sio Mungu na babiri. Mimi sijafundisha kuna Mungu wawili.
Haiwezekani.
Kuna Mungu mmoja na kuna Yesu mwanawe, na Yesu huyo anatumia jina la baba yake. Eleweni bwana,
Nimeona ametikisa kichwa, amesema hiyo ni ukweli.
si ndio? Hata ni ukweli, si ati ya kwamba ni uongo.
Ndiyo.
Sasa yeye anaona mahali Yesu anaitwa Bwana, Bwana. Sasa akiona Yesu anaitwa Bwana, hebu nipe kitabu cha Wafilipi 2:11. Yesu anaitwa Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Si usome andiko hiyo?
Wafilipi 2:11
Tena mnasema Yesu hakufa. Na Yesu mwenyewe katika Ufunuo 1 mstari wa 17 anasema alimtokea Yohana akasema mimi ni wa kwanza.
inasema, nami nilipomwona nikaanguka miguuni mwake kama mtu aliyekufa.
Ndio. Ndio. Maliza.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akaniambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Hey, Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Tazama, mimi nilikuwa nimekufa.
Ndio. Yesu anasema alikuwa amefanyaje?
Mimi nilikuwa nimekufa.
Hawa
Alikuwa amekufa.
hapo, hawa hapo, hawa.
Mimi nilikuwa nimekufa. Alikuwa hajakufa. Mimi nilikuwa nimekufa. Alikuwa hajakufa.
Sasa nyinyi kama si wapiga Kristo nyinyi nani?
Inasema katika 2:11 wa Filipi, Biblia inasema hivi, na kila ulimi
Twende. Hey! Na kila ulimi ukiri ya kuwa
ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
ndio. Kumbe tunakiri Yesu ni nani?
Ni Bwana wa Mungu Baba.
Kwa utukufu wa nani? Kwa nini mnamuondoa Mungu Baba? Aliwafanyia nini? Baba wa Yesu aliwafanyia nini bana? Mkubalini Baba na mumkubali Yesu. Wachani kumkataa baba wa Yesu bana. Mnataka Yesu ageuke, ayeyuke awe baba, tena ayeyuke awe mwana. Anakuwa mwana na yeye tena anakuwa baba. Sasa mnasema ati alikuwa mwana wakati alipozaliwa na Mariam. Yesu kuzaliwa na Mariam anaitwa mwana wa Adamu kwa sababu Mariamu ni mwanadamu, lakini sio mwanzo wake. Galatia 4:4.
Wagalatia 4:4.
Soma.
Hata ilipotimia utimilifu wa wakati,
Kama ulipotimia utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanae
ambaye alikuwa tayari ni mwanawe, akazaliwa na mwanamke.
azaliwe na mwanamke.
Kwa hivyo ndio naona Yesu katika harusi ya kule Galilaya, ile harusi ya Kana ya Galilaya, Yesu alikuwa pamoja na Mariam. Yesu hakumuita mama yangu, alimuita mwanamke, woman. Kwa nini alimuita mwanamke? Kwa sababu andiko linasema mwana wa Mungu alikuja duniani kupitia kwa mwanamke ambaye ni Mariam, ndio anaitwa mwana wa Adam. Ndio Yesu akauliza katika Mathayo 16:13, watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine Elia au mmojawapo wa manabii. Akauliza, nanyi wa Kristo mnasema mimi ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali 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 Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio, kwa kuwa bali nini? Nani? Nani? Aliye Sasa ni Daudi ako mbinguni, ni Daudi. Sasa nyinyi mnasema sasa niwaulize swali. Biblia inasema lazima tukubali Yesu ni mwana wa Mungu, na hiyo ndio imani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4-5.
Kila kitu kilichozaliwa na Mungu,
Hakuna andiko linasema ukiri Yesu ni Mungu upate uzima. Kama kuna mmoja mtoe. Kama kuna andiko linasema mtu akiri Yesu ni Mungu apate uzima wa milele, muje mlitoe leo. Imani yetu ni hii. Soma andiko.
kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kila kitu kilichozaliwa na Mungu Maliza.
hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kuushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ndiyo hiyo imani yetu.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ndiyo.
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu, Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Aha. Nani? Ati nini? Ati nini? Ni nani? Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Na kuna Mungu, mwana wa Mungu,
Na Yesu ni mwana wa nani? Na Biblia inasema amerithi jina la nani?
La baba yake.
Na baba yake ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu kwa sababu baba yake ni nani?
Ni Mungu.
Si Mungu wawili. Ona hawa. Tokeni kwa huo uongo ndugu zangu.
Mwalimu, wewe una kijana anaitwa Gatiba,
Naam. Mimi kijana yangu anaitwa Gatiba Dasha.
Na wewe unaitwa?
Mimi naitwa Francis Dasha Gatiba.
Kwa hiyo kijana wako ni wewe, lakini anarithi nini?
Mimi siwezi kuwa kijana yangu, lakini mimi kijana yangu akiwa Kenya, kukiitanwa Gatiba ataitika.
Kwa sababu amerithi jina lako.
Amerithi jina langu.
Oh, nimeelewa.
Mimi saa hii hapa kuitanwe Gatiba, mtaitika?
Hapana, ni wewe, ni jina lako la baba yako.
Nani ataitika? Kwa nini? Kwa sababu ni jina la nani? Ni mimi Gatiba?
Hapana, la baba yako wa Gatiba.
Ni jina la nani? Mimi ni mwana wa nani? Lakini naitwa nani?
Gatiba.
Mimi ni Gatiba.
Umerithi.
Ona hawa. Simple. Simple. Watu wangapi wameelewa? Watu wangapi kama umeelewa mkono namna hii? Kunja gumi, kunja gumi namna hii. Kunja gumi. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ndio ukweli ndugu zangu. Iko hivyo. Ndio naona katika Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Si unaona? Ndio nikakwambia Yesu kuitwa Mungu haina shida, sababu ni mwana wa Mungu, lakini alikuwa kwa Mungu. Sasa mkisikia Yesu tu anaitwa Mungu, alikuwa kwake? Simesema alikuwa kwa Mungu. Ukisoma 14 zinasema hapo naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba na kweli.
Yesu ni mwana pekee wa Baba, ametoka kwa Baba. Yesu akamtuma mwanawe na Mungu akamtuma mwanawe, na bado Mungu anatupea roho wake. Mungu hajawahi kututumia Mungu mwingine. Msomaji, Wakorintho wa kwanza 1:3.
Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 1:3
Hiyo ni mimi nafikiri nimeeleweka, lakini hoja zangu zimesimama pale pale, hajagusa.
inasema hivi katika 1:3, neema na iwe kwenu
Twende. Neema na iwe kwenu na amani
na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu
zitokazo kwa Mungu Baba yetu
na kwa Bwana Yesu Kristo.
Hao ni wangapi?
Wawili, Baba yetu Yesu Kristo.
Kuna Mungu na kuna Bwana Sasa mnachukua sasa Yesu anakuwa baba tena anakuwa mwana. Huo ni mnachanganya. Mkubalini Yesu na mkubali baba yake. Msikatae baba yake, mfanye Yesu awe baba yake. Haiwezekani. Yesu hajawahi kuwa baba yake. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Waefeso 4:4 mpaka mstari wa 6.
Mwalimu, Waefeso 4:4 hadi 6.
Mungu wa Biblia ni baba yake Yesu Kristo. Alipenda ulimwengu. Alafu anasema alisema Mungu haonekani. Sio mimi nimesema, Biblia inasema hivyo. Hakuna mtu amemwona Mungu, lakini Yesu anamdhihirisha Mungu. Na Yesu ametokea tangu Adam. Si ati ya kwamba Yesu amekuja kutokea hapa. Hata huyo Musa alitokewa na Yesu. Ibrahimu alitokewa na Yesu. Baba hajawahi kutokelezea. Asante, muda wangu umeisha. Asante.
Asante Mwalimu Ndacha kwa vile ameisimamisha mada yake vilivyo. Niliwaambia kwamba wasikilizaji ndio wataamua ukweli uko wapi. Kwa hivyo msiwe mashabiki, maana naona mwalimu anapokaa pale chini yeye anasikiliza hoja kwa makini, lakini anaposimama naona pale walimu kwenye hema wanakuwa kama ni mashabiki, yaani hawataki kusikiliza kana kwamba mwalimu anasema ukweli ama uongo.